Tumeachwa kwa serikali, maintain serikali ama?
Eh, sawa. Kwa majina kwanza ni Denis Wanjala. Kwanza nataka kuambia jamii ya Nyanza hii maneno ya kusema ati wako kwa serikali. Saa hii Raila Amolo Odinga hakumention mahali akisema ati ameacha watu kwa serikali, na hakuna clip yenye sisi tumeona so far. Ni wale tumbocrats ndio wako kwa serikali wanakula, walikuwa wanatetea mahali wanakula, lakini maneno ya kingship nataka kuambia jamii ya Nyanza na nataka kuiambia hivi, wakati Wamalwa alikufa akiwa vice president kule Western Trans Nzoia, Raila Amolo Odinga alikusanya ng'ombe 100 akakuja kulia Wamalwa, na alilia sana vile amepoteza kindugu yake mdogo. Sasa Mungu pia yeye akachukua His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga, na sisi kama jamii ya Magharibi, sisi tulikuwa tunaongozwa na His Excellency Right Honorable Raila, maana vile alienda pale kwa kaburi ya Wamalwa na ng'ombe 100 na ile mkuki na akaongea na spirit ya Wamalwa, spirit ya Wamalwa ikakubali, ikasema nichungie hii jamii yangu, na kweli ametuchunga sisi kama jamii ya Western na Mungu amemchukua. Sasa spirit ya Raila Amolo Odinga ilikuwa inaongea, ikaongelesha mtoto wetu wako kule Trans Nzoia anaitwa George Natembea, ikamuuliza, wewe unangoja nini? Mtoto wetu akaamuka spidi, akasema baba, sitalala, ndakuja. Mtoto wetu akakusanya pia ng'ombe akaweka kwa lori 150, akaweka kwa lori, akabeba mkuki vile baba alibeba mkuki, akabeba na ile kitu ya kujizuia hiyo, akafika kwa boma ya Raila Amolo Odinga.
Akabeba mkia na mkia.
Na vile tu baba alikuwa analia akiongea na spirit ya Wamalwa, akiuliza Wamalwa, hawa watu wako ni wachunge? Wamalwa anasema mimi nimekupea ruhusa, chunga hawa watu. Pia George Natembea alikuwa huko Bondo akiongea the same same, akauliza Raila Amolo Odinga, nichunge hawa watu? Spirit ya baba ikasema chunga hawa watu, sitaki wagawanyike na huyu jamaa Kasongo, siku hizi anaitwa Kithinji. Unajua Kithinji alikuwa na mpango ya kugawanyisha hawa majamaa wa Nyanza. Baba akaiyo spirit ya baba ikaonea huyu jamaa 18. Ndio maana George Natembea aliweka ng'ombe kwa lori na akakuja. Na baba akaongelesha George Natembea mzuri. George Natembea akaanza kuongea Kilugha. Akiongea, unajua pia baba aliongea Kijaluo kule nini. George Natembea akaongea Kilugha akiuliza Raila Amolo Odinga, hawa watu ni wachunge? Baba anasema ndio. Na akaambia George Natembea akaambia baba, kifo iko, usiogope, hata sisi tutakufuata. Na Raila Amolo, spirit ya baba ikasema usiwachilie watu wangu waangamie. So mimi nataka kuambia watu wa Nyanza saa hii kingship na mtu ambaye ataongoza jamii ya Western na jamii ya Nyanza ni mtu mmoja tu, na mtu amekubaliwa ni George Natembea peke yake. Wengine wanapiga kipindi huku watu wanataka kukua sijui kingship. Nimeona mtu kijana mwingine wa hapa ati anataka kuwa king na hata hajafika hata kwa kaburi ya baba. Akifika hapo baba atampea slap, ataanguka mbali sana. Unaona, mtu mwingine nimeona anamangamanga huku ati sijui mwanamke. Kuna mwanamke anaweza ongoza nani hii Kenya?
Na
Kwanza Gladys Wanga anaweza simama juu ya ghorofa akakojoa chini ndiye aanze kung'ang'ania hii maneno.
hawezi.
Jamii ya Nyanza, George Natembea sio mkabila, na sisi kama jamii ya Western na jamii ya Nyanza tumekuwa kitu kimoja. Mtu mwenye ataweza kuwaongoza na kupigania matakwa yenyu kama jamii ya Nyanza ni George Natembea, gavana wa Trans Nzoia.
Natembea kabisa.
Na next week tutakuwa bado. Kwa hiyo sasa tunaenda kufanya ritual sasa original.
Ya.
Ng'ombe zinaenda kuzunguka hapo kwa kaburi sasa kuchukua kirasmi sasa.
Tukupata unapinga George Natembea kule Nyanza, utakimbia, utakimbia.
Takimbia. Takimbia.
Hiyo ndio iko. Next week tutakuwa kwa Mama Aida kule mahali baba amezikwa.
Bodo.
Sasa tunaenda na ng'ombe ingine moja, ile ndume mzuri imekula mzuri, izunguka hapo tukiongea maneno yetu, na tumevaa, George Natembea amevaa ngozi mzuri.
Moja.
Sasa ile akisema left Nyanza left, Western left, hakuna mtu mwingine. Hao watu wengine wajipange. Hata hiye Embakasi East George Natembea ndiye ataamua nani MP.
Kabisa.
Sasa wewe ukikuja hapo ukisema ati oh, wewe ni Mjaluo sijui unataka kuwa kingship, utangoja sana, utangoja sana.
Tagoja. Tagoja.
Mahali tumefikia, spirit ya baba imekubalia, na hii saa hii inatembea ndani ya George Natembea. Hata mliona juzi ameuliza William Ruto, wewe unakuja unangoja Raila Amolo Odinga amekufa, ati ndiye anachukua award sijui ati ya kupea mapresident, ati anapea Raila. Raila anasema anaweza vaa hiyo award saa hii. Kwa nini hakumpea kama ako hai? Anangoja Raila akufe alafu akuja hapa na kujipretend ati alikuwa anapenda Raila. Mtu kwanza mwenye hakuwa anataka Raila Amolo Odinga ni huyu William Ruto.
Githinji.
Huyu Kidinji huyu hakuwa anamtaka.
Mwambie anaitwa Githinji.
Zile vitu Raila Amolo Odinga amekuwa akipigania kuwa free of expression, kujieleza. Jamaa anangoja tu vile Raila alikata tu roho hivi, hata hajamaliza dakika moja, jamaa anachukua mabila anasaini akisema, "Ah, ule mtu alikuwa ananisumbua ameniondokea, sasa acha ni sign ndio ninyanyase wananchi."
Anasai.
Mimi nataka kuambia rais, hata leo nimeongea na Raila Odinga, spirit yake imenitokea usiku. Tutakushughulikia, usifikirie ati baba amekufa ati utatunyanyasa. Hakuna. Sisi baba unajua sisi tunatembeanga na baba. Si Wakristo wanasemanga Yesu Kristo ako ndani yao. Wakitembea si wanatembea na Yesu Kristo. Hata sisi baba ako ndani yetu na tunatembea na baba everywhere. Hata kama baba hatumuoni, spirit yake tunatembea nayo. So nataka kutangazia huyo Kidinji huyo.
Hakuna bunge hapa.
Huyo Kidinji, hatuko kwa interview.
Hapana.
Huyo Kidinji, huyo Kidinji. Nataka kuambia huyo Kidinji, wacha nimalizie.
Bunge hadi Thursday.
Wacha nimalizie.
Bunge hadi Thursday.
Nimekubali, wacha nimalizie.
Ongea ukimaliza wafunge.
Sawa. Nataka kuambia huyo Kidinji, nataka kuambia huyo Kidinji, sisi zile vitu umesign, sisi hatukubaliani nazo na mwelekeo tutapewa na George Natembea.
Ndio mtu wa mwisho.
Asanteni sana.
Twende tukaongelee.